Anayepata wahai wa Jibril ni mtu mzito, ni rasuli peke yake. Kwa hiyo nimesema idadi ya mitume ulimwengu mzima ni 124,000, changanya na marasuli. Ama ukitoa marasuli ni 313 hadithi ya kwanza, ni 314 hadithi nyingine ya pili, na hatuwezi kuziacha kwa sababu zote hizo hadithi zipo katika ikhtilaf. Wa fihim 25 rasulan wa nabiyan madhkurina fil Qur'anil Karim, fil Qur'anil Karim. Lakin kuna 25 marasuli pamoja na manabii, hao wamesimuliwa kwenye kitabu chetu cha Qur'an. Naam, hao wengine hawakutajwa ndani ya Qur'ani, kina Shithi, kina Yusha, kina. Sasa tumewajuaje sisi? Talana Rasulullah. Zamani pia hawa mtume alitusomea mmoja baada ya mwingine, ila kitabu chetu kimetubebea mitume 25 pamoja na marasuli. Na katika hao wote kuna khamsan ulil azmi minar rusul, wapo wa aina tano tunaweza tukawaita ni mastaa katika mitume. Heshima yao ipo juu tofauti na mitume wengine, au majukumu yao ni makubwa tofauti na wengine. Na huyu ni Nuh ibn Milak, kisha Ibrahim ibn Tarikh au ibn Azar, kisha Musa ibn Imran, kisha Isa ibn Maryam, kisha Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa wanaitwa ulil azmi min ar-rusul, wametajwa ndani ya Qur'an. Na katika hao hadithi aliyopokea Abdullah ibn Abbas anasema katika hao mitume Waarabu walikuwa ni wanne tu. Usione kwa sababu dini yetu imekuja kwa Kiarabu basi mitume wote watakuwa ni Waarabu. Kina Ibrahim hawakuwa Waarabu, wala kina Musa hawakuwa Waarabu. Mitume Waarabu ni arba'atun min ar-rusul, ni wanne tu. Wa mwanzo kabisa ni Sayyidina Hud ibn Iram ibn Sam ibn Nuh. Wa mwanzo alikuwa ni Sayyidina Hud. Hud alikuwa ni mtume Mwarabu. Wa pili anaitwa Sayyidina Saleh ibn Masikh, na Saleh alikuwa katika nchi ya Madina, katika kijiji kimesimuliwa ndani ya Qur'ani katika suratu Hijr. Yani ukisema Hijr, masafatun baina Hijazi ila Tabuk, ni kutoka pale Hijaz mpaka unafika Tabuk kuna kilomita 300. Waqad marra bihi an-nabiy biman ma'ahu min almuslimin, na siku hizo mtume pia alipata kufunga safari akapita mpaka kwenye kisima cha Nabii Allahi Saleh, kile ambacho ngamia alikunywa maji na sahaba wakachota maji watumie. Mtume akawakemea akasema, mtachukuaje maji sehemu ambayo ishawahi kushuka ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwageni maji na hivyo vyungu vyote vunjeni. Na ndo alivyokuwa Bwana Mtume akipita zile amakin mawatina ambazo zishawahi kushuka nakama na hasira za Mungu, uso wake ulikuwa ukibadilika rangi, hawezi kupata utulivu Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo Saleh alikuwa akiishi huko Madina. Suratu Hijr ni masafa hayo, kama unavyosema Ahkaf ni masafatun baina Yaman ila Hadhar al-Maut. Mtume wa tatu katika mitume wa Arabu ni Sayyidina Shuaib ibn Yashjan. Huyu alikuwa Jordan, Urdun. Alikuwa Jordan, ndio hizo nchi zote za Iskandarij. Shuaib ibn Yashjan, na huyu ni kitukuu, hadithi ya mwanzo, au ni mjukuu wa Sayyidina Lut, kwa sababu binti yake Lut ndo alimzaa Sayyidina Shuaib ibn Yashjan. Huyu alikuwa ni Mwarabu. Ama wa mwisho katika Waarabu alikuwa ni Bwana Mtume Muhammad. Huyu alikuwa al-Arabu musta'riba. Kuna Arabu al-Ariba wal-Arabu musta'riba. Arabu al-Ariba ni kuanzia Nabii Allahi Hudi pale mpaka kwa Ismail ni al-Arabu musta'riba. Kwa hiyo hao waliosimuliwa ndani ya Qur'ani Waislamu Wa mwanzo ni baba yetu Adam. Adam aliishi miaka 1040, na hii 40 ni ya mwanaye Daudi, kwa sababu pale Mwenyezi Mungu alivyomwambia Adam, ambihum bi asmaihim, ya Adam ambihum bi asmaihim, malaika wameshindwa kutaja hivi vitu majina yake, hebu taja. Baadhi wanasema zilikuwa ni roho za watoto wake. Kwa hiyo sote akatutaja majina, na akaona roho ya mtoto wake mmoja anaitwa Nabii Allahi Daudi, amepewa umri wa miaka mingapi? Miaka 60. Asema ya Rabbi, mbona huyu ataishi kidogo sana? Ambia sasa wewe nitakaje? Ambia muongeze hata 40 iwe 100. Asema tutamuongeza, lakini hii 40 utachukua wewe mzee Adam. Na siku roho yake inakuja kutolewa, mwenyewe anajua ana miaka 1000 kashamaliza. Akawaambia malaika, la, bado miaka 40 ya mtoto wangu nilipewa. Akaambia unasahau katika mambo ya hatari kama haya yake, na ile 40 pia ushamaliza. Hao walikuja malaika, qubidha ruhuhu, wakaichukua ile roho ya Adam. Baada ya kuitoa roho yake, ghusila alaihi, hao malaika sio watu, wakamkosha. Thumma kufina alaihi, wakamtia ndani ya sanda, akamkafini. Kumkafini maana yake kumtia ndani ya sanda, kafan min aljanna, ilitoka peponi. Baada sulia alaihi, walivyomsalia, kisha madfan, wakamzika. Hii yote mpaka kuchimba makaburi walifanya malaika. Kisha wakasema hadhihi sunnatukum ya bani adama, huu ndo mwendo wenu. Ndo maana tunasema Uislamu hunaka fi samawiya, huko juu mbinguni, ma fihi adyanu mutaaddida, hakuna dini nyingi Waislamu. Haiwezekani Mungu awe mmoja dini ziwe nyingi, ili iweje? Walakinama hunaka sharai'an mutaaddida, sema sheria tu, kila mmoja anakuja na sheria zake zinabadilika, lakini mwendo ni ule ule. Na mitume wote amilu fi muaskarin wahida, wote kambi yao ilikuwa ni moja, muaskari tauhidi, wote walikuwa ni muwahidina lillah. Ndio maana hata mtume asema ana ma kuntu bid'atun min ar-rusul, hata mimi Muhammad sio mzushi katika mitume jamani. Innama bu'ithtu liutammima, na mimi nimetumilizwa kukamilisha, sina jipya nitakalokuja nalo. Watu wamejenga sikiti hilo, sasa mimi nimetumwa kuweka finishing na gypsum na mengine mengi mengi. Na utatizama hata zile dawa zao zikifanana fanana, kila mtume dini ilikuwa ni moja. Kwa hiyo haina haja watu kugombana, watafute Mungu wa kweli watu. Hata mambo ya harusi hayakuanzia kwetu. Mwenyezi Mungu anamwambia nani? Anamwambia Adam, kwa sababu alivyo, lamma udkhila aljanna, alivyoingizwa peponi akaonekana ni mpweke wahshi. Mwenyezi Mungu kushotoni mwake katika ubavu wake akamtolea mwenzi wake zaujaha Hawa. Alivyoamka usingizini, anaona mwanamke mrembo wa Kiarabu mweupe, anapendeza sana. Akataka kumkamata, ambia la, lazima utoe nihla, sadaka, utoe mahari. Kumbe hata mahari zimeanzia mbali sana. Anasema Samii, sina kazi ya Rabbi, nitamlipia nini? Wanachuoni wanasema mahari alizoambiwa Adamu atoe ni pale alivyoambiwa msimkaribie huu mti, msiule. Hii ni mahari ya kwanza. Wengine wanasema aliambiwa mahari yake amsalie Bwana Mtume Muhammad. Sala ya Mtume ina fadla. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Mwenyezi Mungu na malaika zake wanamsalia Bwana Mtume Muhammad. Kwa nini Adamu usimsalie? Na nyinyi waumini kwa nini msimsalie? Akaambia mahari yako wewe msalie Bwana Mtume Muhammad. Akapata mke wake, akafanyiwa harusi, na katika harusi hiyo ya kuingia peponi mke wake akapandishwa ngamia anaitwa Naqatun Naim, na yeye akampanda ngamia anaitwa Maimuna. Kwa hiyo hata mambo ya walima na harusi yalianzia mbali, yani dini inafanana fanana.
Kwa hiyo mzee Adam alipata kuishi miaka 1040. Kisha katika miaka hiyo baada ya kuondolewa peponi Adam alipata kuzaa watoto 40 katika mimba 20. Introduce ya darsa ya leo, nataka kumzungumzia mtu muhimu sana, anaitwa Dhul-Qarnayn. Man huwa Dhul-Qarnayn? Naona mzee Nondo anapenda sana habari za Dhul-Qarnayn. Inshallah tutamtaja muda si mrefu, lakini twende nayo kidogo historia ili tupate njia. Kwa hiyo alizaa watoto 40 katika mimba 20. Kila mimba ilikuwa ibnun wa bintun, ilikuwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume, akhu tauamani, ilikuwa ni mapacha. Kwa hiyo mtoto wa mwanzo alimzaa Qabil, akaja na dada yake. Mtoto wa pili akampata Habil, akaja na dada yake. Mtoto wa tatu akampata Shith, akaja na dada yake. Mtoto wa nne akampata Milak, akaja na dada yake. Mpaka mtoto wa 40 akampata Ummul Mughith, akaja pamoja na Abul Mughith. Kisha baada ya hapo Adam kuondoka kwake, mtoto wake watatu ni Sayyidina Shith, akamzaa Nabii Allah Idris. Na Allah asema walaqad rafa'nahu makanan aliyya. Idris roho yake ilitolewa wingu wa nne. Na Idris ibn Shith awwalu ma khatta bil kalam, ndo mtu wa mwanzo duniani kuandika kwa kalamu. Ofisini tunaandika na kalamu, lakini mnamjua muasisi wake nani? Alikuwa Shith, alikuwa Idris ibn Shith. Huyu ndo mtu wa mwanzo kuandika kwa kalamu. Alafu zama zake alikuwa ni fundi na alikuwa akizungumza lugha zaidi ya 70, mtu mmoja peke yake. Lakini alikuwa ni nabii, hakuwa ni rasul, Nabii Allah Idris. Baada an madha asharata qurun, katika hadithi ya Abdullah ibn Jabir Mtume anasema ilivyopita karne 10, karne 10 ni miaka 1000, ndo baadaye akatumilizwa Sayyidina Nuh. Ukisoma katika vitabu vya historia, mara nyingine Nuhu anaitwa Adamu Thani, anaitwa Adamu namba 2. Sau zile zama zake watu ndo walianza kwa mara ya mwanzo kumuasi Mwenyezi Mungu katika ibada ya ushirikina, kuabudia masanamu. Alhasiri watu 84 ndo walimkubali Nuhu, wakaingia kwenye chombo jahazi, na wengine waliobakia dunia mzima wote wakauliwa na Mwenyezi Mungu kwa kuletewa gharka ya maji. Wale watu 84 ndio sie tuliobakia. Sasa sikiliza miujiza. Baada ya chombo kile kusimama, wote wale 84 Mwenyezi Mungu aliwafanya matasa, hawakupata uzazi tena. Allah asema waja'alna dhurriyatahu humul baqin. Watoto wa Nuhu peke yake ndo walikuwa na uzazi. Wale watoto wake watatu, mmoja alikufa kabla ya gharka na mwingine aligharikishwa, watatu walikubali kuingia ndani ya jahazi, na huyu alikuwa ni Sam na Ham na Yafith. Bwana Mtume asema kana Sam abul Arab wa kana Ham abul Habasha wa kana Yafith abul Rum. Mtume akasema sasa huyu Samu huyu ndo alizaa Waarabu, mwenyewe alikuwa akionekana na sumra na wekundu wekundu maumbile yake, huyu akazaa Waarabu. Huyu Samu huyu alimzaa mtoto anaitwa Iram, na Iram ndo alimzaa Nabii Allahi Hud, na ndio maana akitajwa ndani ya Qur'ani wananasibishwa na kabila la babu yake, Irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Irama ndo huyo mzee Iram. Kwa hiyo Hud ibn Iram ibn Sam ibn Nuh. Kisha mtoto wake wa pili anaitwa Yafith, anaitwa Ham. Bwana Mtume alisema huyu alikuwa Abul Habasha. Ham alituzaa sisi weusi. Si kweli kusema eti watu weusi wamelaaniwa. Maneno gani haya tunasema? La haula wala quwwata. Nakumbuka ipo hadithi ya Mtume jamani, anasema waheshimiwa watu weusi.
Kwa sababu watu weusi ndio vigingi, ndio nguzo za peponi. Ipo kauli ya Bwana Mtume Muhammad. Na hata ukifanya uchunguzi katika dunia, yale mambo makubwa yote waliyafanya watu weusi, na huyu tutakayemzungumzia leo atakuwa ni mtu mweusi. Naam. Asili ya sala ya jeneza Waislamu, ile kusali sala ya ghaibu ya jeneza, asilia yake ni mtu mweusi, An-Najashi kutoka Habash, Mfalme Najash alivyokufa kwa kumswadikisha kwake Mtume. Jibril alikuja kupiga bawa mbele ya Mtume, ikaonekana lile jeneza lake kwa mbali, akaambia msalie jeneza la mbali. Nani huyo? An-Najashi kafariki. Mtume kakusanya masahaba. Asili ya sala ya jeneza ya ghaib sababu yake ni mtu mweusi, na mtu mweusi ndio mtu wa mwanzo kusikika nyayo zake peponi kabla hajafa, na huyu ni Bilal ibn Rabah. Kuna kauli Luqman al-Hakim, Luqmani mwenye hekima, mpaka ndani ya Qur'ani ikapewa jina lake, ma kana nabiyan, hajawa ni nabii wala si malaika, ni mtu, lakini ni rajulun habashi, ni mtu mweusi kama mimi na wewe. Na mambo mengi hatuna wasaa kuyataja, lakini yamefanyika na watu weusi. Hata baadhi ya masahaba ambazo Mtume aliwaita ni watu wa peponi wakiwa wanatembea, miongoni mwao walikuwepo watu weusi ndani yake. Abdullah ibn Mas'ud anamuita mwenzie asema, ala uriki mraati aljanna, hata hutaki ni kuoneshe mwanamke wa peponi? Asema yuko wapi mwanamke wa peponi? Ambia hiya mar'ati sauda, ni yule mdada mweusi yule Afrika, umemwona yule black yule, tunaitwa mara niga, haya wanajua wenyewe. Umemwona yule anayepita yule. Laqad atati nabii wa hiya usra, alimwendea Mtume akiwa na maradhi ya kifafa, kisa kirefu, lakini bwana Mtume alimpa bishara yeye ni mtu wa peponi. Alikuwa ni mtu mweusi huyu. Kwa hiyo baba yetu ni mzee Ham, Ham Abul Habasha, alizaa hao watu weusi. Wakana Yafith Abu Rum, na huyu mtoto wake wa mwisho ni Yafith. Huyu Yafith ndo alizaa wazungu, watu kwenda Italy, Roma. Wazungu walitokamana na mtu kama huyu. Hao watoto wa Adamu watatu ndo walojaza watu ulimwenguni. Kwa sababu hii ndo Nuhu akaitwa Adamu namba 2. Lakini faida nyingine, walivyoshuka kwenye lile boti au lile jahazi, wakawa lugha hawaelewani tena. Lugha tokea zamani walikuwa wakiongea watu lugha ya baba yao Adam. Adam alitoka na lugha ya Kiarabu kutoka peponi, lakini walivyoshuka kwenye lile jahazi, huyu akimzungumzisha mwenziwe Kiswahili, huyu anajibu kwa Kizungu, huyu anajibu kwa Kiarabu, huyu anajibu kwa Kichina. Lugha zikaanza kupatikana na translation mkubwa, tarjumani mkubwa, mkalimani mkubwa akawa Nabii Allahi Nuhu alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Ukisema hivi humwelewi mwenzio, Nuhu anakuambia maana yake, kasema hivi maana yake, zikapatikana lugha hapo. Kwa hiyo alivyotoka baada ya hapo Nuhu akatumwa mjukuu wake Sayyidina Hud akawa mtume. Baada ya Hudi kuondoka akaja Nabii Allahi Saleh. Baada ya Saleh kuondoka hakuna mtume mwingine namba 6 aliokuja, alikuwa Nabii Allahi Ibrahim. Baada ya Nabii Allahi Ibrahim akaja Nabii Allahi Lut. Baada ya Lut akaja Nabii Allahi Yusuf. Na baada ya Yusuf akaingia ndani yake Shuaib ibn Yashjan na kuendelea na kuendelea. Ndugu zangu wa Kiislamu, hivi ni visa ambavyo vimesimuliwa ndani ya Qur'anul Karim. Leo tusisimulie mitume, nataka tumsimulie bwana mmoja anaitwa Dhul-Qarnayn, maana yake mwenye pembe mbili. Dhul-Qarnayn. Nataja kisa hiki kwa sababu watu wengi hudai hawajakisikia masikioni mwao. Basi leo inshallah, kwa sababu kimesimuliwa katika Suratu Kafi, wacha tukitaje. Wanawachuoni wanasema katika hii dunia kumeshawahi kutokea matajiri wakubwa wawili, mu'minain wa kafirain.
Ukizungumzia uwezo, kipato, wala haraj, hakuna zaidi ya watu wawili, zaidi ya watu wanne hawa, waumini wawili na makafiri wawili, na haitokuja kutokea katika ulimwengu watu kama hawa. Imma almu'minan, ama waumini wawili matajiri sana, alikuwa ni Suleiman ibn Daud. Nabi Allahi Suleiman kana malikun ibnu malik wa nabiyun ibnu nabiy, alikuwa ni mtume mtoto wa mtume, na alikuwa ni mfalme mtoto wa mfalme, na ni tajiri mtoto wa tajiri. Suleiman ibn Daud alikuwa ni tajiri mkubwa. Huyu ni muumini. Wa kana lahu alfu mra, na katika utajiri wake, wale wanaosema mtume anapenda kuoa, Sheikh, huyu alikuwa na wanawake 1000. Nabii Allahi Suleiman alikuwa na wanawake 1000. Tena siku moja akasema, fi hadha al-laili, usiku wa leo natia nia khasa, aduru ilaihinna 70 mraa, nataka leo niwatembelee wake zangu 70 kwa usiku mmoja. Mwenyezi Mungu jinsi alivyokuwa amemkirimu nguvu hizo. Tena wote hawa usiku wa leo lazima niwapitie kila mmoja, na kila mmoja lazima nimpe mimba, ili wale watoto wazaliwe siku moja, wawe na rika moja, wawe watoto 70, alafu wote niwafanye faris, niwapeleke fi sabilillah. Siku moja litoke jeshi, hawa ni watoto wangu nawapeleka kwenda kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akafanya vile, lakini kwa bahati mbaya hawakushika mimba, alishika mmoja tu na alizaa mtoto nusu. Sababu yake nini? Alisahau kusema insha Allah. Hilo tu, alisahau kusema insha Allah. Wa pili katika utajiri ni bwana mmoja anaitwa Iskandarij Dhul-Qarnayn. Huyu naye alikuwa ni mtu mwema, huyu naye alikuwa ni tajiri mkubwa. Ama upande wa makafiri alikuwa Namrun ibn Kanaan na Karun. Karun ni mtoto wa shangazi yake Musa, lakini pia ni mtoto wa mjomba yake Musa. Ina maana wazazi wa Karun walioana mtu na binamu yake. Na Karun mwanzo alikuwa mcha Mungu, baada ya Musa na Harun hakuwepo mtu ambaye alikuwa ameihifadhi Taurati isipokuwa alikuwa Karun. Lakini baada ya kupata ile mali ikaanza kumlevya, akaharibikiwa Karun, akajigamba na ile mali yake, akawa ni mwenye kupotea. Waislamu, ndugu yetu Dhul-Qarnayn alayhi salam, huyu ndo mfalme wa waburushi wote duniani. Kuna ile Baharul Ahmar na Baharul Aswad, kuna ile bahari nyekundu iliyokuwepo Andalus Spain, na kuna ile bahari nyeusi. Duniani ipo bahari nyeusi. Ile bahari nyeusi wanaita Baharul Mayyit, sawa eh? Bahari maiti. Hii pia ni wale watu wa Lut ndo walipokuwa wameangamizwa pande hizi za Jordan. Pande hizo ndo alitokea bwana mmoja anaitwa Dhul-Qarnayn. Na Dhul-Qarnayn siku hiyo Mayahudi waliwatuma washirikina wa Maka. Mayahudi wamesoma, wakasema hebu nendeni hapo Maka mkamuulize huyo Muhammad katika maswali haya matatu, akiajibu basi muaminini yeye ni mtume wa Allah, kwa sababu la ya'lamuhunna illa nabiyyun muayyadun min Allah, hakuna anayeweza kujua maswali matatu hayo isipokuwa huyo atakuwa ni mtume kutoka kwa Allahu jalla jalal. Akaulizwa mtume kuhusiana na watu wa pangoni, ashabul kafi. Akaulizwa mtume kuhusiana na masala ya roho. Kisha akauliza wayasalunaka an dhil qarnaini, wakamuuliza kuhusiana na huyu bwana anaitwa Dhul-Qarnayn. Ni nani Dhul-Qarnayn? Mtume aliuliza maswali haya, japo alichelewa kujibu kidogo, lakini baadaye alipata taufiki akayajibu maswali haya. Vipi majibu yaliyajibu bwana Mtume Muhammad? Ndugu zangu wa Kiislamu, Sayyidina Rasulullah naye alighafilika katika kusema insha Allah. Alighafilika kusema insha Allah. Bwana, tuna maswali kadha kadha, hebu tujibu. Mtume asema nipeni siku mbili, siku mbili mkija nitakupeni. Walimuuliza tueleze kuhusiana na watu ambao waliacha maisha yao mazuri, tena walikuwa na sekta mbalimbali za kiserikali, wameacha, wamemkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni watu gani? Alafu pia tueleze roho ikoje Muhammad, aina ruhika, we mwenyewe roho yako iko wapi? Amfi rasika, ipo kichwani? Amfi batnika, iko tumboni? Amfi rijlika, au miguuni, ikoje roho? Hebu tueleze, maana sisi naona mtu kafa kanyamaza, roho hatuioni. Toa elimu sahihi ya roho. Halafu pia kuna bwana mmoja anaitwa Dhulkarnain, tunakuomba utueleze Dhulkarnain ni mtu wa sampuli gani? Akasema siku mbili inshallah takupeni majibu. Baada ya siku mbili wanakuja Makureishi, akasema vipi jibu letu? Mtume akasema niongezeni siku mbili, Jibril hajaja. Akaongezwa siku mbili, kila akitizama masahaba anambia bwana vipi, akashakuja? Ambia bado hajaja. Ambia jamaa wale wanakuja kuchukua, ilikuwa fedheha kidogo, wanafuata majibu yao. Natamani hata kuwakimbia. Vipi ya Rasulullah? Asema bado, niongezeni tena siku mbili. Zinafika sita, kama umeshindwa useme. Wengine sisi tulisema hamna kitu. Ilifika mpaka wiki, mpaka wakasema inna sahibahu alladhi kana yumbihi khabarun min as-samaa qad qalahu kad jafahu, alokuwa akimtonya zile habari za mbinguni, wallahi kamtupa, kamkata. Kwa lugha ya leo kafulia, kaachwa, kapigwa chini. Ndio ikaja wadhuha wallaili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala, hajakutupa Mola wako wala hajakuachia mkono Muhammad. Kisha akamliwaza kumtajia mambo alompa, alam yajidka yatiman faawa, sisi tulikuta we ni yatima tukakukusanya pale kwa Abu Talib, wajadaka ailan faaghna, tukakukuta huna kitu maskini, sisi tukakutajirisha kwa kukuozesha Khadija binti Khuwailid. Ila sasa tunakuambia wala takulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada, usije ukasema kitu nitakifanya kesho, sema illa an yasha Allah, wadhkur rabbaka idha nasit. Siku nyingine yoyote ile ukitaka kuzungumza kitu sema insha Allah. Insha Allah ni kitu muhimu sana. Zamani kuna mwanafunzi alikuja kwa shekhe wake akamwambia, leo kidogo darsa sitowahi kuja kwa sababu nimetumwa nikanunue mbuzi niwapeleke nyumbani, kwa hiyo nitakuja kesho darsa na hela hizi nishapewa. Shekhe akamwambia kimafundisho, sawa basi sema insha Allah ili Allah akuafikishe. Yule kijana asema, sasa shekhe, insha Allah ya nini? Hela zenyewe ninazo hizi hapa. Sasa insha Allah ya kitu gani? Ambia wewe sema insha Allah ili Mungu akuafikishe. Akasema hapa umezidi maalim, mimi siseme insha Allah na nitaafikishwa. Akamwambia haya bwana. Akaenda mpaka sehemu ya mbuzi, kaoda mbuzi, kaoda kondoo. Haya, shingapi? 500,000. Anza kutafuta hela, hazioni. He, Mungu wangu, Mungu wangu. Kakuta hela zimedondoka. Du, akarudi mbio mpaka kwa shekhe wake, kapata yakini. Baada ya salamu tu, ustadh, salamu alaikum, inshallah. Unakumbuka nilitoka hapa asubuhi inshallah, wakati nakuaga hapa inshallah, ili nipate kwenda kununua mbuzi inshallah. Sasa nafika ile sehemu ya mbuzi inshallah, zile hela zikadondoka inshallah. Ambia na mimi nilikuambia inshallah. Inshallah. Basi ndugu zangu wa Kiislamu, Sayyidina Rasulullah akaelezea habari ya watu wa pangoni, kisha akaelezea masala ya roho kwa kadri Mungu alivyomwafikisha, na wakakubali Mayahudi yale masali. Ama kuhusiana na Dhulkarnain, Qur'ani inasema, tusonge nayo katika sura Kafi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Wayasalunaka an dhil karnain, wanakuuliza we Muhammad kuhusiana na hii habari ya bwana mmoja anaitwa Dhul-Qarnayn. Qul saatlu alaikum minhu dhikra, waambie muda mchache nitakupeni simulizi yake inakuja. Huyu bwana jina lake halisi anaitwa Iskandari, kwa kizungu anaita Alexandra. Alexandra. Na huu Alexander ni mti. Zamani mama yake mzazi Dhul-Qarnayn alipata maradhi, yale maradhi ya kunuka mwili. Mara nyingine utamkuta mtu akanuka kwapa sana, lisisikie dawa. Hii ni sehemu ya maradhi, na haya maradhi yapo. Mwingine akawa na jasho kali. Madaktari kama sie wa kisunna tunapata ripoti kama hizi. Anakuja binti mrembo sana, lakini tatizo lake Allah kamjalia ananuka mwili wake, ananuka. Ndio maana katika murawida, katika kutongozana kisharia, ukifika pale nyumbani kwa mchumba wako ni haki yake akuulize wewe kila kitu, hakuna kuficha katika uchumba. Na wewe vile vile umuulize kila kitu, naye awe mkweli, kwa sababu masala ya ndoa sio masala madogo. Unaweza ukadondokea pahala usiridhike, na mwingine pua yake imekuwa nyepesi kupata karaha ya hali ya juu sana. Nguzo ya ndoa bila kupindisha ni mapenzi na huruma ya kweli, na kuna vitu lazima vikuvutie. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, watu wameumbiwa mapenzi ya kuwapenda wanawake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewaumbia wanawake mapambo 99 kawapa. Pambo la mwanzo kawapa matiti haya, na ukitizama lile titi ya mwanamama tu, ulama anasema yaatika vitaminati fi jismik, unapata vitamini kutizama tu lile titi la mke wako, na ukilishum ukalinyonya, naam taban, wanasema pia akili inaongezeka na ile sakani inapatikana. Kiungo na utakuta 99% ya kina baba akikutana na mwanamke, kwanza macho yanatizama katika kile kifua cha mwanamama. Kiungo cha pili ni ule uso wake. Kiungo cha tatu ni kiuno chake kwenda chini. Na aghlabu Allah hawezi kumnyima vyote. Kama usoni hatakuwa mzuri sana, basi kifuani, kama si kifuani umbile lake, au Allah akampa yote kwa elimu zake na hekima zake. Naam. Lakini pia mwanamke ni mlaini wa maumbile na ngozi na sauti, lakini pia mwanamke si mara nyingi mwenye kutoa harufu. Utasikia kuna harufu ya kiume kiume. Mara nyingi wanaume wakuwa kama mabeberu, lakini si kigezo kwamba nao wawe na harufu mbaya wanaume. Sayyidina Amr bin As radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa akitoka kazini, kile kiremba chake ndo anakiweka vizuri vizuri, anatizama kwa kioo na nini, ambia we vipi bwana, unaenda nyumbani afu ndo unajiweka sawa namna hii, na kati si wenzio tunaenda kuogea nyumbani? Anasema kwa sababu uadilifu muhimu. Kule nyumbani sipendi kumkuta mke wangu yupo shaghala baghala, nataka nimkute yuko vizuri. Vivyo hivyo na yeye anione pia mimi niko katika hali ya uzuri, kwa sababu naye ananipenda. Lakini wanaume ama ni wachafu. Maida mtushaambiwa kufuga ndevu hata kichana ni haramu. Zimejinyongolota, zimeenda moja huko kama pembe za mbuzi, nyingine imeangalia huko, nyingine imeangalia huko. Jiweke vizuri. Bunya alislamu ala nadhafa, Uislamu umejengwa juu ya usafi. Kwa hiyo mama yake Dhul-Qarnayn alikuwa na matatizo ya kutoa harufu kali mwilini. Kwa hiyo wale ambao wana maradhi hayo wafanye hijama, na kuna tiba nyingi katika Uislamu, si pahala pake, lakini inshallah tutakuja kudhukuru wakati mwingine, na hiyo harufu itakuja kupona. Lakini miongoni mwayo pia tufanye mazoezi Waislamu. Mtu hafanyi mazoezi, jasho yake kama mavi ya kuku. Inatokea mara nyingine ukutana naye kwa daladala akakuwekea kwapa, unazimia ya akhi. La haula wala quwwata. Miongoni mwa vitu Mtume akivipenda, ajmal al-atur, basi hata ile miski ya 500 tu unashindwa ile.
Siwe namna hii. Alikuwa akitoa harufu kali mpaka yule mama yake Dhul-Qarnayn, yule mume wake, akawa hataki kukaa naye karibu, akawa anamtenga mke wake kwa sababu anapata kero ya hali ya juu. Sasa akaelezwa na wataalamu wa zama hizo, kuna mti unaitwa Mwa Alexander. Ule mti ukiutumia kama ni kunywa, kama ni kuogea, hii harufu itapona katika mwili wako. Basi yule mama akatumia ile dawa, Allah akamwafikisha akapona, ile harufu ikakata kabisa mwilini, na mume wake akawa anamkurubia, anampenda, na mapenzi yakaendelea. Ile shukurani yake na ile furaha yake alivyomzaa mtoto wake huyu Dhul-Qarnayn, akampa jina lake Iskandari au Alexandra, akaitwa Aleki, tunaita si Waswahili. Ni ile shukurani yake. Na katika sherehe za Misri kila mwaka wanaadhimisha siku hii ya Iskandari kama kumbukumbu Iskandari. Lakini Qur'an haikumuita Alexander, ilimuita Dhul-Qarnayn. Maana ya Dhul-Qarnayn, yule mwenye pembe mbili. Kwa nini ameitwa mwenye pembe mbili? Baadhi ya wanawazuoni wanasema huyu bwana maumbile yake usoni alikuwa na mifupa miwili imekaa kama pembe mbili. Mara nyingine mtu anakuwa hivi, anasema lidhalika sumia Dhul-Qarnayn, ile pembe mbili ikawa sababu ya yeye kuitwa Dhul-Qarnayn. Lakini wengine wakakataa, wakasema sio maana yake. Sababu ya kuitwa Dhul-Qarnayn kwa sababu Waislamu katika dunia mzima haijawahi kutokea mtu ambaye amekwenda peke yake mashariki ya dunia kisha akaenda magharibi ya dunia, akaona pale jua linapochomoza na pale jua linapozama peke yake katika dunia. Basi alikwenda bwana mmoja huyu Dhul-Qarnayn Iskandari. Hembu twende naye safari ya mashariki kidogo tuone wakati amekwenda safari ya mashariki. Allah anasema inna makanna lahu fil ardhi, hakika tulimmakinisha katika ardhi, tulimpa uwezo, tulimpa nguvu. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, na tulimpa njia ya kupata kila anachokihitajia. Allah alimwafikisha sababu ya kila kitu kukipata Dhul-Qarnayn. Fa atba'a sababa, akaikamata akaishika njia. Sasa bwana Dhul-Qarnayn, ile njia alivyoikamata, hatta idha balagha maghriba shams, akaenda na ile njia mpaka akafika pahala ambapo jua ndo linapozama pale. Jua linapozama, Dhul-Qarnayn alifika yeye pale. Wajadaha taghrubu fi ainin hamiatin, akalikuta lile jua linazama katika chemchemi ya tope. Linapoozwa jua, jua lina mambo yake makubwa, huwezi kulikurubia jua utakauka. Lakini yeye amefika sehemu jua linapozama, akalikuta linazamia jua kwenye chemchemi ya matope, na hiyo chemchemi ni kubwa zaidi ya mara 100 ya hiyo dunia yenyewe, kwa sababu jua lenyewe dunia inaingia zaidi ya mara 10 ndani yake. Ni sayari moja kubwa sana ya jua, na likisogezwa kidogo kwetu lazima dunia yote iungue, ipate athari ya hali ya juu. Dhul-Qarnayn Allah akamwafikisha akafika pale jua ambapo linapozama, akalikuta linazama kwenye chemchemi ya matope. Wajada indaha qauma, kipindi hicho yeye ndo mfalme akiongoza watu katika haki na katika dini ya Kiislamu. Kule akawakuta makafiri, watu wamejitenga, hawafanyi ibada, wanafanya waasi. Qulna ya dhal qarnain, tukasema kumwambia ewe Dhul-Qarnayn. Na hapa hakuambiwa kwa ule wahi tulousema, hii ilikuwa ni ilhamu ilimshukia, kwa sababu huyu hakuwa rasul, kwa hiyo hakuletewa Jibril. Imma an tuadhiba wa imma an tattakhidha fihim husna, imma ukitaka waadhibu waue wote hawa makafiri, au wachukulie vyema tu, wasamehe, waache hawa makafiri. Qala amma man dhalama fasawfa nuadhibuhu, Thumma yuraddu ila rabbihi fayu'adhibuhu adhaban nukra. Ama yule ambaye atazidisha ule ukafiri akawa ni mwenye kufanya dhulma juu ya nafsi yake, lazima huyu tutamtesa, tutamwadhibu, tutamuua, kisha atarejeshwa kwa Mola wake akapate adhabu iliyokuwa mbaya zaidi kuliko hii tulompa. Wa amma man amana wa amila saliha, lakini yule mtu ambaye miongoni mwa hawa makafiri atatenda vitendo vyema, ataamini kisha akatenda matendo mazuri, falahu jazaanil husna, lazima atapata malipo yaliyokuwa mazuri baadaye. Wasanaqul lahu min amrina yusra, na Mwenyezi Mungu atamwafikia wepesi katika masala mengi ya kidini, atampa taufiki, atazidi kuendeleza mambo ya khairati mtu huyo ambaye atakayeamini na kutenda vitendo vizuri. Alivyofika hapo katika magharibi, thumma atba'a sababa, akaikamata njia tena bwana Dhulkarnain, akatoka hapo magharibi hapo linapozama jua, hata idha balagha matli'a shams, akaja sehemu mpaka jua linapozama, akaja sehemu jua linapochomoza, la sio linapozama Akaja pale jua linapochomoza. Nisikilizeni vizuri, ukitoka Madian au Jordan kuingia Kahra hapa Misri, Cairo, sawa, kuna Turi Saina, kuna Jabal Tua, sawa Le Jabal Tua, Nabii Allahi Musa ndo aliona moto pale, akaiambia familia yake, umkuthu inni anastu nara, hemu nisubirini hapa, nimeona moto kule kwa mbali, la'alli, huenda nikakuleteni kizinga cha moto tuangazie, au ajidu ala nari huda, au kupitia ule moto penginepo nikapata uongofu fulani, njia fulani, uvumbuzi fulani. Sasa pale kwenye Jabal Tua Waislamu, kupanda kwake kwenda juu kwa mwendo wa miguu ni masaa 4, na upandaji wa kule watu hupanda kwa ngamia, kwa sababu ngamia kwenye majabali ndo mwenyewe kwenye mawe, na ukiteleza kule umekwisha, gari haiendi pale. Na sasa hivi pamejengwa Masjidi Tua. Kifika sasa hivi pale pamejengwa Masjidi Tua pale ambayo hala ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadil muqaddasi Tua. Kisha ukiupita ule msikiti ndani kuna lile pango ambamo alikuwemo Nabii Allahi Musa pale akapewa utume kwa mara ya mwanzo. Sasa watu wengi wakifika pale kwenye mlima ule kwa pale Masri, wakifika pale hufika asubuhi, lile jua linavyochomoza, watu waliona jua hili latoka. Basi watu wengi katika dunia hujua jua ndo lachomoza pale. Kila anaenda tua, nimeona jua linapochomoza. Si kweli, si kweli kabisa. Jua linapochomoza anajua peke yake Dhulkarnain ndo alienda peke yake. Hata Sayyidina Khadri ametembea, lakini hakuweza kufika sehemu kama hii. Lakini huyu mwanaume wa Allah, Mwenyezi Mungu alimwafikisha, alifika sehemu ile. Basi hebu tusikilize Qur'ani, alifikaje pale na alikuta nini? Hata idha balagha matla'a shams, mpaka akafika pahala ambapo jua linapochomoza. Wajadaha tatluu ala qaumin, akalikuta lile jua linachomoza kwa watu, lile jua. Tena wale watu wanaochomozewa na jua, lam naj'al lahum min duniha sitra. Nimesema jua ni kali, lakini wale hawajawekewa kizuizi cha lile jua. Kwa hiyo asubuhi jua likichomoza wanalegea we maisha yao mchana kule wanalegea, alafu usiku ndo wanapata nguvu, wanatafuta maisha, lakini hawafi. Ni binadamu, lakini sio ufikiri ndo wapo kama mimi na wewe. Kwa hiyo inawezekana ndo wale mazombi kwenye sinema. Kwa hiyo hata yale mavampire yale, watu wamesoma Qur'ani wameona kuna watu wa ajabu kabisa. Wewe unaweza kwenda kuishi ardhi kama hiyo? Linawachomozea watu na hatujawakinga na lile jua na hawafi.
Mimi na wewe mchana tu unatafuta mwamvuli, ili jua hili kichwa kinaniuma, linachomozea, hatukuwekea kizuizi chochote. Kadhalik hivyo hivyo hizi safari huyu mzee anazotembea, waqad hatna bima ladaihi khubra, Mwenyezi Mungu kazizunguka, anaripoti nazo, huyu katoka hapa anakwenda hapa. Mungu ana data zote, sio kwamba anaendaenda tu. Ina maana kwa lugha nyingine Mungu ataka kujionesha yeye ndo kamwezesha kwenda kila pahala. La haula wala quwwata illa billah. Thumma atba'a sababa. Sasa hapa maajabu, kashafika jua linapochomoza kawakuta jamaa, kisha akazidi kwenda mbele. Sasa huyu anatoka duniani sasa, akazidi kwenda mbele, hata idha balagha baina saddain, mpaka akafika sehemu kuna milima miwili, kuna vizuizi viwili. Wajada min dunihima qauma, katika ile milima miwili akakuta kuna watu wa aina nyingine. Sasa kwa hiyo kama hapa alikuta mazombi, kule sasa ndo mavampire yenyewe. Sasa akawakuta watu. Sasa hawa watu jua watakuwa hawapati hawa tena. Wale watu la yakaduna yafqahuna qawla, hawaelewi wanaloelezwa, hata zile lugha za kibinadamu hazifahamiki kwao. Lakini Dhulqarnaini kwa sababu Allah amemjalia kheri, aliweza kuongea nao. Wenyewe walivyomuona walimtambua kwamba hawezi kufika binadamu wa kawaida sehemu kama hizi. Qalu, wakasema ya Dhulqarnain, wewe mwenye pembe mbili ya mashariki na magharibi, na leo uko hapa mashariki sasa. Ya Dhulqarnain, ewe Dhulqarnain, inna yaajuja wa maajuja mufsiduna fil ardhi. Hapa tunavyoishi kuna viumbe wanaitwa Yaajuja wa Maajuja. Huu mziki mwingine wa Islamu. Yaajuja ni viumbe ambao wamesifiwa, ni viumbe wana miguu minne, wana macho madogo na vichwa vikubwa na wana masikio makubwa kweli kweli, kiasi ambacho sikio lake moja anatandika analalia, na sikio lake la pili ndo anajifunika ndo shuka lake. Ni viumbe walikuwa wakila chakula kutokamana na mvua ya samaki iliyokuwa ikinyesha zamani. Katika neema za Allah ilikuwa ikinyesha mvua ya samaki. Hata siku hizi mara nyingine unaweza ukaona mvua imenyesha ikadondosha vitu, ukaona sijui kama mnyoo mnyoo vikadondoka vitu mara nyingine. Sasa ilikuwepo mvua ya samaki, hao ikinyesha ile mvua wanakula samaki, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akiizuia unakuwa ukame, wanatafuna watu. Si ajabu mmoja akatafuna watu 50 peke yake na chakula chake cha asubuhi. Kwa hiyo viumbe wale wana nguvu, ni wakorofi, ni watata. Basi ilikuwa ile mvua ikikatika, yufsiduna fil ardhi, wanaanza kufanya fujo ya kutafuna tafuna watu, wanamaliza maliza. Shekhe, kama muda umefika wa adhana tupate bado kidogo eh? Walikuwa wakiwatafuna watu wale viumbe wale. Kwa hiyo ya dhal qarnain inna yajuja wa majuja, hawa yajuja wa majuja mufsiduna fil ardhi, wanafanya vurugu katika hii ardhi yetu. Fahal naj'alu laka kharjan, inawezekana tukupe kidogo hongo lolote la pesa, ala an taj'al bainana wa bainahum sadda, ili kati ya sisi na wao ututenganishe, utuwekee kizuizi, hata njaa zikiwashika wasije wakatumaliza viumbe kama hawa. Tuchange change donation, tukupe chochote, japo wewe ni tajiri lakini una maarifa, Mwenyezi Mungu kakuwafikisha angalau kidogo utengeneze ukuta wasipate kutuathiri viumbe kama hawa. Qala, na yeye akawajibu, ma makanni fihi rabbi khair, kile ambacho Allah kashani ruzuku, alichonimakinisha, alichonipa Mungu ni bora kuliko ilo hongo lenu. Alikuwa mcha Mungu huyu. Kwa hiyo hela zenu bakini nazo, mimi nitafanya kazi hii free of charge, lakini fa'inuni, tushirikiane, nisaidieni, biquwatin aj'al bainakum wa bainahum radma, nguvu zenu mtoe na mimi nitoe maarifa yangu, kile nitakachokutumeni, alafu nitatengeneza kati ya nyie kizibio, hawatokudhuruni. Kizibio gani?
Atuni zubra alhadidi. Kumbe na skrepa zimeanza mbali, na skrepa zimetajwa ndani ya usio kote okote tu zimetajwa ndani ya Qur'ani. Si tumeshasema Qur'ani haiachi chochote jamani. Haya, leteni skrepa, leteni vipande pande vya vyuma, kaokoteni mniletee. Hatta idha sawa baina as-sadafaini qala nfukhu hatta idha ja'alahu naran qala atuni ufriqa alayhi qitra. Vile vyuma vikayeyushwa. Baada ya kuyeyushwa akavidizaini, akatengeza ukuta kupitia ile milima miwili. Ili tofali la kawaida ni nchi ngapi ili? Nchi ngapi tofali la kawaida? Nchi 6. Akatengeneza tofali za chuma, tofali moja mita 5, sio nchi 6, mita 5, mita ni hivi. Akatengeneza tofali moja mita 5 Dhulkarnain. Akatengeneza ukuta ambao umetoka Babil mpaka China. Wengine wanasema umetoka ule ukuta ule Iraq mpaka China. Baadhi ya wanawazuoni wanasema lile kuta lilokuwa Babil kule China walitengeza wazee wa zamani kwa ajili ya vita vilivyokuwa vikiendelea. Lakini wengine wanasema la, ule ndo aloutengeneza Dhulkarnaini, kwamba wale Yaajuja wa Maajuja wapo China. Lakini kauli iliyokuwa sahihi, lile kuta limeanzia Iraki yenyewe kuvurunda mpaka huko China, kwa sababu ule mti wa mkunazi uliokuwepo mbinguni una mito minne, miwili inachuruzikia peponi, miwili inachuruzikia duniani, na miongoni ya duniani ni ule mto Nile na hizi chemchem mbalimbali, wengine wakisema na mto Hindi, mto uko India, lakini umeungana na mto ambao unatokea Iraq, umeungana na ule mto wa India. Sasa kabla kiama hakikusimama na kabla hawajafunguliwa Yaajuja wa Maajuja kufanya fujo, Jibril ataanza kuikunja ile mito kuanzia pale Iraq, kisha utavunjwa ule ukuta wa Iraq wapate kutoka Yaajuja wa Maajuja. Baada ya kuutengeneza ule ukuta, famastata'u an yadhharuhu, viumbe wale wakorofi hawakuweza kuupanda tena ule ukuta, hawakuweza kuupanda. Wamastata'u lahu naqaba, wala hawakuweza kuutoboa ule ukuta. Kwa hiyo leo hata likipigwa bomu katika ule ukuta haliwezi kuuvunja ule ukuta, na lingeweza kuuvunja basi lingesimamisha kiyama, kwa sababu Yaajuja wa Maajuja watakuja kufanya vurugu baada ya kiyama kuja. Na hizi ni katika ishara kubwa za kiyama. Miongoni mwa ishara kubwa za kiyama, Mtume asema tati nar, utazuka moto wa ajabu katika dunia, haujawahi kutokea moto kama huo. Kisha utazuka moshi wa ajabu, dukhan, haujawahi kutokea moshi kama huo. Kisha atatokea mnyama, atakuwa anawazungumzisha watu, mnyama mkubwa akisema na watu, haikuwahi kutokea mnyama kama huyo. Kisha dalili zikizidi, matetemeko ya ardhi mara kwa mara, na jua litachomozea sasa magharibi, lakini si hivyo. Kisha kuja kwa Yaajuja wa Maajuja, hizi pia zitakuwa ni katika zile ishara kubwa kubwa zile za kiyama. Kwa hiyo Yaajuja wa Maajuja, kuta lile amelitengeneza ndugu yetu Dhulkarnaini. Qala hadha rahmatun min rabbi, akasema hii ni rehma kutoka kwa Mola wake mpenzi. Kwa hiyo Waislamu, huyo ndo ndugu yetu Dhulkarnain ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha na kutengeza kuta kama hilo. Amepewa neema ya mali, lakini haikumdanganya wala haikumghuri Dhulkarnain. Alikuwa ni mcha Mungu, ameenjoy katika dunia na hata kesho akhera atapata kuenjoy tena vile vile. Nafikiri habari ya Dhulkarnain ikomee hapa inshallah. Halafu angalau darsa ijayo tupate kueleza kufa kwake Dhulkarnain, lakini pia tupate habari zake, pia aliishi katika nchi gani katika ulimwengu na alizikiwa wapi. Japokuwa wanawazuoni wanasema hata yale makaburi Yale makaburi yale ya mitume yapo na yametajwa. Adam lipo Sri Lanka, Yunus liko katika nchi ya Ninawa Iraqi hapo, lakini wanasema lililothubutu zaidi ni kaburi la Bwana Mtume Muhammad. Inshallah taendelea na habari za Dhul-Qarnayn wiki ijayo. Jazakumullahu khair ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.